Kufuatia tukio la mtoto mwenye umri wa miaka 6 mkazi wa hapa Goba mkoani Dar es Salaam kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni na anayedaiwa kuwa msichana wa kazi aliyetambulika kwa jina la Clemencia Cosmas, leo mwanahabari wetu Onesmo Milanzi amekutana na kufanya mazungumzo na baba mzazi wa mtoto huyo ambaye hapa ameanza kwa kutueleza namna tukio hilo lilivyojiri.
Rafiki yangu mmoja ni ndugu yangu akanipigia simu. "E bwana, uko wapi?" Nikamwambia mimi natoka zangu kazini, nipo maeneo kwa wazi naelekea nyumbani. Akaniambia jitahidi nyumbani kwako mtoto amepata ajali. Kwa hiyo wahi ufike haraka sana mtoto aende hospitali. Pale pale mimi akili ikanijia kwamba nimpigie kwanza dada wa kazi, nijue kwamba kuna tukio gani limetokea huko nyumbani. Nikadhani labda amedondoka kwenye mti na nini, ajali tu kawaida. Nikampigia dada wa kazi simu hapokei. Nikampigia mke wangu naye akawa simu hapokei. Nimefika sehemu fulani hivi katika matembezi, nikapigwa tena simu. Bwana, mtoto wako yuko BNB hospitali Goba kule kule. Nikafika BNB. BNB nilipofika nikakuta mtoto ndo yuko, madaktari wanamshughulikia, amekatwa shingoni hapa, hali koromeo limekuwa na hali mbaya sana. Kwa sasa pale madaktari ndo wanajitahidi kumweka weka sawa na nini. Nikaambia bwana, hapa mtoto wako ameumia vibaya sana, kwa hiyo anatakiwa sasa hivi muende Muhimbili hospitali mjue taratibu zingine zinaendeleaje.
Lakini binti alikuwa na umri gani na mtoto alikuwa na umri gani?
Binti alikuwa na umri wa miaka 19 na mtoto miaka 6. Binti ni mkazi wa Kigoma, sehemu moja wanaita Kigoma vijijini huko, jina kidogo nimelisahau, lakini Kigoma ni Kasulu vijijini.
Na pengine toka mmeanza kukaa naye huyo Ausigeli aliwahi kuwa na tabia hizo ambazo pengine labda mliwahi hata kumtilia shaka kwamba siku anaweza akafanya hivi?
Hapana, yani katika vitu ambavyo nilikuwa namwamini yule dada alikuwa anamkea sana mwanangu, na hata mwanangu pia alikuwa anampenda sana dada yake. Yani ilifikia hatua kama akienda gengeni hajaenda naye analia kwa jinsi upendo alivyokuwa anamuonyeshea. Alikuwa anampenda vibaya mno sana. Yani hajawahi kumuonyeshea nia yoyote ile, tabia yoyote mbovu. Inaonekana labda sisi wazazi tukashtuka, mbona huyu binti amebadilika ghafla anafanya hivi? Hajawahi kufanya kitu kama hicho. Na hata sisi kwa upande wetu kumfanyia yeye, sijui kwa sababu ni mahojiano ya upande wetu tu sisi, ya upande mmoja. Kwa hiyo sijui labda yeye atakapopatikana na nini, hatujui atazungumza nini. Labda kuna kitu chochote tulimkwaza kibinadamu, lakini sisi kama sisi, mimi pamoja na mke wangu, hatujawahi kumfanyia kitu chochote ile baya ambayo yeye akafanyia hatua ya kukwazika kiasi hicho, ikaonekana kama alipe kisasi kumfanyia kisasi mtoto, tukio baya mtoto wangu.
Mtoto hali yake ipoje? Pengine mwanzoni alijeruhiwa maeneo gani hasa na hali yake kwa sasa ipoje?
Mtoto kwa sasa anaendelea vizuri, yupo chini ya uangalizi wa madaktari na hali yake inaendelea vizuri sana. Sehemu za majeraha sana ni maeneo ya shingoni, lakini Mungu ni mwema, anaendelea vizuri.
Katika hali hii pia baba mzazi wa mtoto Marek Hashim Kitumbi amewaomba Watanzania kumshika mkono katika matibabu ya mtoto wake.
Mwenye kuguswa tunaomba, kwa sababu matibabu ya hospitalini nadhani kila mmoja anafahamu matibabu ya hospitalini yanahitaji nini, gharama. Kwa hiyo gharama peke yangu siwezi kumudu. Kwa hiyo mwenye kuguswa na hili naomba msaada wake aweze kunisaidia kwa chochote atakachokuwa nacho. Mwenyezi Mungu alichomjalia tunakipokea. Tunakipokea kupitia namba zangu za simu, mimi pamoja na mke wangu, na ningeomba nitaje namba ya simu 0718 35 99 47. Hiyo ni namba inatoka jina Hashimu Mohamed Kitumbi au Hashimu Kitumbi. Hiyo pesa naweza nikaipokea.
Awali hapo jana jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kamanda wa kanda maalumu Sakap Jumanne Muliro limetoa taarifa ya kumtafuta msichana huyo wa kazi aliyedaiwa kuhusika kwenye tukio hilo lililotokea Julai 15 mwaka huu katika eneo la Goba, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Onesmo Milanzi wa EATV.
Tunaelekea kwingineko. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza wananchi kulipa kodi kwa wakati ili kusaidia utekelezaji wa miradi.